Uhali gani mtazamaji wa Swahili Football, nikukaribishe tupate kuangazia, tupate kuchambua yale ya kimichezo siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuangazia siku hii ya leo, tutakwenda kuangazia namna ambavyo klabu ya Simba atahitaji kufanya nini kwa ajili ya kufuzu katika hatua ya makundi barani Afrika katika klabu bingwa baada ya kutoka 2-2 dhidi ya Power Dynamos kule nchini Zambia katika jiji la Ndola. Lakini pia tutakwenda kuangalia nafasi ya klabu ya Yanga baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya El Merrikh kule Kigali, Rwanda. Afanye nini na yeye ili afuzu katika hatua ya makundi, na endapo tu Yanga akifuzu safari hii katika hatua ya makundi, basi itakuwa ni mara yake ya kwanza kwa takriban miaka 21 hajawahi kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tutakwenda kuangazia ligi ya NBC Premier League inaendelea, bila kusahau ligi kuu pale nchini Uingereza, ligi pendwa duniani nayo inaendelea, huku Manchester United yakiendelea kupokea kipigo mbele ya Brighton Albion. Tutakwenda pia kuangalia juu ya hilo. Endelea kuwa pamoja na sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Tutakuwa na gazeti la Mwanahabari, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, tutakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, tutakuwa na gazeti la Taifa Tanzania, tutakuwa na gazeti la Uhuru, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Tanzania Yetu, bila kusahau gazeti la Tanzania Leo, Nipashe pamoja na Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa mbele kabisa, kwanza inaonyesha makocha wawili, kocha Argentina pamoja na kocha Brazil, yani Robertinho pamoja na Miguel Gamondi wa klabu ya Yanga, huku pembeni yao kuna wachezaji pia tunamuona Kennedy Musonda pamoja na Aziz Ki, bila kumsahau Clatous Chama pamoja na Mkongomani Henock Inonga Baka. Habari kubwa inakwambia historia kuandikwa, waacheni waje, haijawahi kutokea Afrika, makocha wafunguka. Rekodi za ibeba Simba, Chama awagunzo, huku Jobu Musonda watema cheche, Yanga yaigeukia Namungo bana. Baada ya michezo ya raundi ya kwanza, Simba akicheza dhidi ya Power Dynamos kule nchini Zambia katika jiji la Ndola na uwanja wa Levy Mwanawasa na kupata suluhu ya goli 2-2, huku Clatous Chota Chama akigeuka kuwa shujaa. Sasa klabu ya Simba inarejea nchini Tanzania siku ya leo na kujiandaa kwa ajili ya michezo ya NBC Premier League, na kuelekea sasa katika michezo hiyo atakwenda kukutana dhidi ya Coastal Union, huku rekodi unaambiwa zinaibeba Simba kufuzu katika hatua ya makundi kutokana na ubora wa kikosi chao, kutokana pia na rekodi za misimu mitatu minne mitano nyuma, amekuwa akifanya hivyo bila kuwa na wasiwasi. Huku bana katika klabu ya Yanga wao wanahitaji kuweka historia, kwani miaka 20 imeshapita hawajafuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuweka historia, wanahitaji kuweka pia heshima. Lakini habari nyingine nakwambia ligi kuu nchini Zanzibar ya siku ya leo itaendelea kati ya Ngome dhidi ya Malindi majira saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mao A. Na katika jicho la mwewe unaambiwa Yanga Sports Club ilivyoiteka Kigali kwa ruhusa ya Kagame. Kuna makala ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti juu ya jicho la mwewe. Lakini Ronaldo aliamsha bwana, naambiwa Ronaldo huko ameliamsha na amewashitaki Juventus kwa kwenda kinyume na makubaliano ambayo walikubaliana. Dabo aivutia kasi Singida bwana. Azam FC wao pia katika NBC Premier League mchezo ujao watacheza dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo kocha Dabo wa klabu ya Azam amevutia kasi na anajiandaa sana, anajiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo. Lakini Pamba Jiji kutoka Mwanza unaambiwa wamepewa maujanja ili kuhakikisha wanafuzu wanapanda ligi ya NBC Premier League msimu ujao. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa nakwambia Felix nafurahia maisha mapya hapa Barcelona. Huyu ni Joao Felix, nyota huyu ambaye msimu uliopita alicheza kwa mkopo katika klabu ya Chelsea, lakini yeye akiwa ni mali ya Atletico Madrid, kwa sasa yuko pale katika klabu ya FC Barcelona. Anakuambia anafurahia maisha pale, na katika mchezo siku ya jana aliweza kufanikiwa kupachika mabao yake ya kwanza. Simba Yanga mechi kafu haijaisha mpaka ishe. Robertinho Chama watoa mkakati kiufundi Jangwani, wao wanataka rekodi ya kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika huku wakiwa hawajafanya hivyo kwa takriban miaka 21. Singida FG yaikamua Future kombe la shirikisho, ilikuwa ni goli 1-0 ambalo Singida walipata katika mchezo dhidi ya Future katika uwanja wa Azam Complex. Lakini gazeti la Tanzania Leo habari kubwa anakwambia Yanga yatoa zawadi ya jezi kwa Kagame. Rais wa klabu ya Yanga aliweza kutoa zawadi ya jezi yenye jina la Kagame katika hafla ambayo iliandaliwa huko Kigali, Rwanda, kwa rais wa Rwanda, ikiwa ni ishara kwamba ushirikiano unaendelea kuonyeshwa na Yanga pamoja na viongozi wa siasa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini Singida Fountain Gate yaipiga Future FC goli 1-0, huku Dabo ataka wachezaji wake kujituma, akimzungumzia sana hapa Faisal pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Lakini Inter Milan dhidi ya AC Milan ni 5-1 katika mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana. Kina Çalhanoğlu tunaona waliweza kufungia mabao klabu yao ya Inter Milan. Huku bana Olivier Giroud akitoa pasi nzuri sana katika mchezo huo na kuipatia timu yake goli moja ambalo liliweza kuwafuta machozi wakipokea magoli 5-1. Ilikuwa ni derby ya Inter Milan dhidi ya AC Milan. Ten Hag anamtetea Højbjerg kuzomewa. Mambo ya Manchester United ya wanaambiwa watu wanazomewa sana kutokana na timu kutokufanya vizuri, lakini kazi imeisha. Robertinho anusa harufu makundi bado anaambiwa kitendo cha kutoka suluhu ya goli 2-2 Simba dhidi ya Power Dynamos haijaisha mpaka ishe. Robertinho na Imani wanakwenda makundi na kinachosubiriwa sasa ni mchezo wa marejeano jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex. Lakini gazeti la Tanzania Yetu habari kubwa nakwambia Barcelona kumnunua Jadon Sancho. Maana Sancho maisha yake ndani ya klabu ya Manchester United yamebadilika ghafla na kutokuwa na maelewano mazuri dhidi ya kocha Ten Hag. Sasa Barcelona wamegeukia nyota huyo ambaye ni raia wa Uingereza, alisajiliwa katika kosi ya Manchester United akitokea katika klabu ya Borussia Dortmund ya kule nchini Ujerumani. Sasa Barcelona wamemgeukia na wanahitaji huduma ya nyota huyo, huku Ronaldo kushitaki Manchester United. Na habari kwa ufupi nakwambia mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 38 anayecheza soka la kulipwa Uarabuni hivi sasa anaishtaki klabu yake ya zamani ya Juventus katika harakati ya wakati wa janga la COVID-19. Anakwambia kutafuta paundi milioni 17 kama mshahara ambao hakulipwa bana. Juventus hawakumlipa bwana paundi milioni 17 kipindi cha Uviko 19. Kwa hiyo Juventus wanahitaji wamlipe, na Ronaldo yeye anawaambia ameshakwenda kushitaki juu ya hilo. Lakini Singida ya wapiga wa Misri kombe la shirikisho. Lakini gazeti ya Habari Leo habari kubwa juu kabisa nakwambia Ronaldo Mane waendelea kukichapa kupachika mabao. Lakini Kagera Sugar yaichapa Geita goli 1-0 hiyo. Lakini Robertinho washambuliaji tatizo ndani ya klabu ya Simba, nakwambia Robertinho washambuliaji tatizo kwa sababu tunaona kama Jean Baleke alikosa nafasi nyingi sana katika mchezo dhidi ya Power Dynamo na kuipelekea timu yake kutoka suluhu ya goli 2-2, ambapo mchezo huo alikuwa na asilimia kubwa sana ya kupata ushindi. Lakini Singida yaichapa Future goli 1-0. Gamondi ataka mechi ataka makali zaidi Yanga. Gamondi anakuambia ataka makali zaidi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini gazeti Uhuru habari kubwa anakuambia Richarlison apigiwa saluti Tottenham Hotspur. Lakini bado kwao sasa hao ni Future bana, wamekula goli 1-0 katika dimba la Azam Complex dhidi ya Singida Fountain Gate. Sasa Singida Fountain Gate bado wanakwenda wana kibarua kingine cha kwenda kuhakikisha wanawatoa Tanzania na wapenzi wa soka nchini Tanzania kimasomaso kwa kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho endapo tu akipata ushindi au akitoka suluhu dhidi ya Future huko huko kwao Misri. Lakini Chelsea bano ligi kuu dhidi ya Bournemouth, unaambiwa Chelsea 0 Bournemouth 0. Lakini pia matokeo mengine ya ligi kuu pale nchini Uingereza, Manchester United 1 Brighton 3, lakini Liverpool 3 West Ham United 1. Lakini Manchester lakini matokeo mengine tunaona Newcastle United naye ilipata ushindi katika mchezo huo, Arsenal akipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Everton. Lakini usipime tuzo za Ballon d'Or 2023, naambiwa ni kivumbi. Gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa nakwambia Singida Fountain Gate yapata ushindi kiduchu dhidi Ya Future ni ushindi wa goli 1-0 ambao waliupata katika dimba la Azam Complex. Kagera Sugar yapata ushindi usiku ya garagaza Geita Gold. Kocha Azam FC awataka Faisal Dube kujitoa muda wote. Lakini gazeti la Jamvi la Habari habari kubwa nakwambia Singida ya wachapa wa Misri goli 1-0. Yanga kweli wamejipanga kutoa burudani kimataifa, huku Feitoto Dube wapewa kazi maalum ndani ya kikosi cha Azam na kocha mkuu hapa tunamzungumzia Yusuf Dabo. Lakini gazeti la Mwamachinga habari kubwa juu kabisa pia imezungumzia habari ya Feitoto pamoja na habari ya Singida Fountain Gate kupata ushindi zaidi ya Future, lakini pia kichapo cha Manchester United ya goli 3-1 dhidi ya Brighton, bila kusahau taarifa kuhusu kikosi cha klabu ya Simba kwamba kinarejea siku hii ya leo nchini Tanzania ikitokea kule Zambia ambako huko alikuwa na kibarua kizito dhidi ya Power Dynamos. Lakini gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia Coastal Union yasaini mkataba ya udhamini na makampuni mawili, huku Chama ageuka dhahabu kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos wakipachika magoli mawili ambayo ilisaidia klabu yake kutoka suluhu dhidi ya 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Lakini Kagera Sugar yaichapa Geita Gold goli 1-0 Kaitaba. Lakini hapo ndio mwisho wa kile kilichoandikwa na kusheni katika magazeti ya michezo siku leo. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Swahili Sports.